Now, at just 19 years old, a young artist from Thika is painting his way into a brighter future. Victor Muthambure is proving that art is not just a pastime, but a pathway to both self-reliance and a promising future. Armed with brushes, colorful paints, and determination, he has turned what began as a childhood hobby into a promising source of income and financial independence. Doreen Arange has the details on how he's using his talent to turn his dreams into reality.
In the heart of Majengo Estate, Thika, Kiambu County, 19-year-old Victor Muthambure spends his days turning blank canvases into vivid reflections of Kenya's beauty and culture. Victor says his journey began back in class 5, inspired by a classmate who sketched cartoons.
Ona rafiki yangu akichora katuni, hadi mimi nikaanza kuchora katuni juu ilikuwa inanifurahisha. Sasa niliendelea hivyo, nikiendelea nikichoranga, na yeye mzazi wangu alikuwa ananisapoti, alafu nikapata moral, nikaendelea kuchora hadi sasa hivi nimefika na nimepata ujuzi na chora picha zinazopendeza na watu wanazinunua.
Nature is his biggest muse. From flowing rivers and thick forests to Kenya's majestic wildlife. Each stroke, he says, tells a story of home.
Mara mingi huwa nachora picha tofauti tofauti kama miti, milima, mito, kuonyeshana urembo wa nchi ama wanyama wa porini, kuonyeshana utajiri wa nchi.
As a first-year student of fine arts, this is how he balances school and his passion.
Na balance uchoraji na masomo ni kila siku nikiamka nachukua saa 1.5 ya kusketch picha nafaa kusketch kwa hiyo siku. Alafu baadaye naenda shule, nashinda shule, nikitoka hapo saa 11 nachukua saa 1.5 ya kufanya revision na ile maswali tumeshapewa shule. Alafu nachukua saa ingine 1.5 ya kuchora picha ile siku malizia asubuhi.
Depending on complexity, a single painting can take him up to 3 days, but the efforts pay off.
Hii kazi huwa naifurahia juu kwa mwezi naweza uza picha 2 ama 3, na hiyo ni kitu kama 25,000. So kwa hizo 25,000 natumia kununua materials, kusaidia mzazi masaa zingine kulipa fees, alafu pia pocket money.
Still, the journey hasn't been without challenges.
Sometimes naweza chorea mtu picha vizuri, alafu nimpelekee akose kunilipa ama anilipe nusu. Unaona ya materials ni bei ghali, so inaniletea hasara. Mahali ninapouzia picha zangu hapa kwa barabara, unaweza pata vumbi ni mingi, so inafanya picha hadi ziharibike. Alafu unaweza ghafla kunaweza nyesha, picha zianze kumwagikiwa, zingine ziharibike. So before hadi nizichukue kadhaa zimeharibika, sasa inaniletea hasara, lakini nang'ang'ana tu juu hii kazi naipenda.
Despite the challenges, he remains hopeful in accomplishing his dream of opening an art gallery.
Ndoto yangu kubwa niko nayo ni kukuwa na art gallery yangu, mahali naweza uza picha zangu kwa urahisi, alafu pia nikuwe nikiuza picha zangu nje ya nchi kama France, Germany, Switzerland. Pia niajiri na kumenta wachoraji wengine ili waweze kujisaidia maishani.
His customers have this to say.
Na huwa nanunua picha zangu hapa kwa sababu zinapendeza. Napenda picha za wanyama, nature, misitu. Hata nikizihang kwa nyumba yangu inakuwa smart.
I normally like purchasing my pictures from Muthambure. His style of drawing is very unique. You find the mixing of the colors are very, very okay. They bring the portrait as you intended. And you like normally having the pictures because that's the style normally very different from others.
From roadside displays to growing recognition, Victor's story is one of resilience, creativity, and vision. A testament that with discipline and support, Kenya's youth can truly turn talent into triumph. Doreen Arange for Sunday Express.